Ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi. Tumchapie Yesu makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niombe uketi kwenye kiti chako cha miujiza. Haleluya, haleluya. Hebu kama una amani mahali ulipopunge mkono namna hii. Mshukuru Mungu sana sana kwa kuweza kutulinda mpaka siku ya leo tunafika mwisho wa semina. Lakini mshukuru tena kwa mara nyingine Bishop kwa kuweza kunialika, na leo ninahitimisha, lakini najua ibada bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niseme kwamba watu wa Kerubiu nimewapenda sana. Haleluya. Kwa hiyo na mimi ni mtoto wenu pia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyinyi mnampenda Mungu sana. Nimeona mahudhurio yenu yalivyokuwa. Kuna nyakati zingine tunakuwa tunachelewa kabisa kutoka, lakini tunachelewa kutoka, lakini hamkati tamaa, bado mnawahi kwenye ibada, mnakuwepo. Na leo pia kuna tukio kubwa kwenye nchi inaendelea la Simba nacheza sina timu gani, lakini mmeacha na mmekuja. Haleluya. Lakini kuna wengine hawajaja kwa sababu ya mechi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio unatakiwa sasa uangalie kumuelewa Mungu kunakuwa kuna maana gani. Lakini nawaona watu wanaomuelewa Mungu wako mahali hapo. Amen. Nimshukuru Mungu sana. Tulianza semina yetu tukajifunza mambo mengi. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Katika nguvu ya msalaba tukaanza kujifunza zile subtopic mbalimbali. Tukaanza na topic ya siku ya kwanza inasema mwaliko. Haleluya. Tukasema mwaliko, ambapo Yesu alitoa mwaliko mkuu kuliko mialiko yote ambayo Yesu alishawahi kufanya, kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Huo ndio mwaliko ambao tunatembea nao, kwamba tuna Mungu ambaye wakati wote sisi anatuambia tuende kwake. Kama tuna mizigo atatupumzisha. Haleluya. Lakini siku iliyofuata tukajifunza kwa habari ya damu ya Yesu. Haleluya. Tukajifunza kwa habari ya damu ya Yesu, tukajifunza damu ya Yesu ina maana gani kwetu sisi kama Wakristo, kama Wapentekoste. Tukatembea na mafunuo hapo tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilichofuata tukaanza sisi ni nani. Haleluya. Tukajifunza vipengele vingi na watu wakajielewa wao ni akina nani. Amina. Amina. Tukajifunza sisi ni nani, tukaendelea kujifunza mpaka siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Tukapita katika vipengele vingi ambavyo tulikuwa navyo, ambavyo tumejifunza, na nikasema kwamba pamoja na kwamba tumejifunza vitu vingi, lakini haimaanishi kwamba sisi ni nani inaishia hapo. Tukasema tuendelee kusoma zaidi kwenye Biblia, si ndio? Kusoma maneno ya Mungu. Mungu anatupa mafunuo zaidi ya hayo. Haleluya. Unajua kuna kipindi huwa tunafundisha, afu ukishafundisha ukienda hivi unafunuliwa tena kitu kingine, unasema mbona hichi sikukisema? Haleluya. Kwa mfano kuna moja ambao baada ya kumaliza sisi ni nani, nikakumbushwa swala la kwamba sisi ni bibi harusi, si ndio? Bibi harusi wa Kristo. Haleluya. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia kwamba unajua ili mtu aweze kuwa bibi harusi wako mtarajiwa lazima kuna kitu umpe. Leo tumeona hapa kuna engagement imefanyika, si ndio? Lazima kuna kitu apewe, akitembea nacho iwe alama yako, kwamba ukimwona unajua yule namsubiria, yule ni wa kwangu. Na mtu mwingine akija kuona anasema yule ni mali ya mtu mwingine. Na ndio maana Mungu akatupa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inakuwa kama engagement ring au kama pete, si ndio? Ya bibi harusi. Sasa unapokuwa huna Roho Mtakatifu, maana yake huna pete. Haleluya. Kwa tukajifunza mambo mengi kwenye sisi ni nani. Tukasema sisi ni taifa teule, tunawajibika Katika ufalme wa mbinguni moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe una uraia pacha. Unaanza kwanza, wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni. Mambo yako mengi yanataka yafanyike kwanza kwa ajili ya manufaa ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mambo mengine kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na watu wengine ndio yanafuata. Haleluya. Japokuwa nchi yetu hairuhusu uraia pacha, lakini sisi ni maraia pacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukitaka kwenda kule hatuhitaji passport kwa sababu sisi ni wenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mtanzania, ukiwa Tanzania hauulizwi passport, maana wewe ni raia wa Tanzania. Haleluya. Tukajifunza mambo mengi, tukaendelea na siku ya jana kujifunza sisi ni nani. Tukasema sisi tumepewa mamlaka na uwezo katika ulimwengu wa roho. Tuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna uwezo katika ulimwengu wa roho. Tumepewa uwezo. Tuna zana, tuna watendakazi tunao. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majeshi tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaitwa majenerali wa ulimwengu wa roho. Nadhani mshakusikia hicho kitu, si ndio? Kwa sababu sisi wote ni wanajeshi, tuna vyeo, na unavyozidi kumtafuta Mungu ndivyo unavyozidi kupanda vyeo. Sasa kama upendi cheo, kaa kizembe, utakuwa chini tu kila siku, unakuona kama malaika kamoja. Lakini kuna wengine wanatembea na kikosi kizima cha malaika, malaika karibia 1000, 2000 anao. Akianza kutoa maelekezo ni misako tu inafanyika mjini huko. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu yeye amekaa vizuri na Mungu na akazidi kupandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kumtafuta Mungu huwaga hakuna kikomo. Tunaendelea kumtafuta Mungu kila itwapo leo. Hebu ulize ndugu yako, upendi kuwa na cheo kikubwa? Unajua kuna watu hata mabosi wa dunia hii wanawaogopa. Haleluya. Kuna watu hata mabosi wa dunia hii wanawaogopa, na kuna watu hawaogopeki kwa sababu ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pia hata kwenye zile ulimwengu wa giza pia na kwenye kuna vyeo. Kuna majenerali pia ulimwengu wa giza wapo. Wanaongeaga mara hii inatekelezeka. Acha uone. Unaweza ukawa kiongozi, unataka upigiwe kura wewe mwenyekiti wa kijiji, lakini yeye ndo anakuwa anaongoza kupitia wewe. Anakuambia mwenyekiti, unakoelekea sasa hapana. Sitaki hicho kitu. Inabidi utekeleze anachokisema jenerali. Haleluya. Maana wewe umepigiwa kura. Yeye ana vitu. Alafu sisi hapo vitu vingi tu nikapata mafunuo pia kwamba sisi pia ni viongozi. Yaani wewe hapo ulipo ni kiongozi. Unaelewa hilo lakini? Unajua kwamba wewe ni kiongozi. Unaelewa kwamba wewe ni kiongozi? Kwa sababu mchawi kwanza ni kiongozi. Kwa sababu mchawi anaweza akatuma majini akayaita hapo. Akaambia sikilizeni, muue yule pale. Ndio kuu yanaondoka. Na mkiakamatia anasema tumetumwa. Na mkiambia rudini tulikotoka tutachapwa. Kwa hiyo kuna watu wanamiliki vitu visivyoonekana na ni makamanda na ni viongozi wazuri tu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini na sisi pia ni viongozi katika ulimwengu wa roho, maana tuna malaika. Haleluya. Tuna malaika. Hebu unajua kuna siri ziko nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Unapomwona bishop anapotembea na yeye ana malaika wake, anatembea naye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona Maginya ni kiongozi wa praise and worship mzuri, kuna malaika wa worship wanatembea naye. Na ndio maana kuna watu mbona malaika akishampoteza anakuwa anaimba kama waimbaji wa kidunia wenye sauti nzuri sana, lakini matokeo hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kile kitu ulichoitiwa ndipo Mungu anakupa assignment. Kwa mfano kama wewe ukiwa ni mtu wa vita katika ulimwengu wa roho, unakabidhiwa malaika wa vita wasiochekacheka ovyo ovyo, muda wote wako serious. Haleluya. Ukianza kufanya huduma zinapigwa vita sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna malaika wanaohusika na uponyaji tu. Haleluya. Ni madaktari. Unajua mbinguni kuna madaktari eh? Wako madaktari kabisa, angelic creatures, yaani wale malaika kabisa ambao ni madaktari wanaohusika na matibabu. Niwapeni mfano mmoja. Kuna malaika mmoja alikuwa anashuka kwenye birika analitibua, alafu watu waliopooza wanatupiwa ndani wanapona wanaondoka. Alikuwa anashuka anatibua lile birika, malaika tu fulani. Kwa hiyo mbinguni pia kuna vitengo, watu hawafanyi kazi kwa kuingiliana majukumu. Haleluya. Kwa wako malaika wa uponyaji na wenyewe wapo. Ukiona mtu ana karama ya uponyaji Kuna malaika wanaofanya hayo mambo. Usione hapo unaanza kuimba, unaanza kuimba, unaona mtu kwa anatapika ukafikiri sometime ni malaika wamefika, wanaanza kuvitoa vile vitu vilivyo mle ndani. Haleluya.
Amen.
Kwa hao wote wanakuwemo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna malaika wenye vyetezo wanaopakua makaa ya moto kwenye madhabahu. Unajua madhabahu kama isipokuwa na moto, hakuna majibu mtakayopokea. Niwapeni siri moja. Sisi tunahitaji moto. Yaani mawasiliano kati ya sisi na Mungu tunahitaji moto. Zile kuni zile za kina Haruni zile sasa hivi zipo kuni za ulimwengu wa roho. Tunapotoa sadaka hapa, alafu zinaanza kuombewa, manake zinateketezwa katika ulimwengu wa roho. 10,000 haiendi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa mahindi hapa, tunasema Bwana ameyapokea. Ameyapokeaje wakati mahindi yako hapa? Ni kwa sababu ile sadaka unapoitoa, tunapokuwa tunaiombea, inateketezwa katika ulimwengu wa roho. Ili iweze kusafiri kutoka hapo kuelekea mbinguni, ni lazima moto upatikane. Ili ibada zetu tunapokuwa tunaabudu ziwe zenye matokeo, ni lazima tunapokuwa tunaabudu kuwepo na moto kwenye madhabahu ambao unateketeza zile sifa, ndio zinakuwa manukato. Haleluya. Ili udi unukie au uvumba unukie, lazima ufanye nini? Uchomwe. Hauna moto bado unanusa hivi. Na ili harufu iweze kufika mbali kwa Mungu kule alipo, ni lazima kuwepo na moto kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo majibu yetu sisi ni moto. Kwa hiyo tunapokelea majibu yetu hapa, na madhabahuni lazima pawepo moto. Na kuna wahudumu wa madhabahuni hapa, wapo malaika special wanaopakua makaa ya moto na kuyaweka. Alafu baada ya hapo, ukionyeshwa siku moja katika ulimwengu wa roho, mkiwa mnaomba au mna worship, utaona jinsi moto unavyopanda kutoka ile madhabahu kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyo ni malaika naye special kwa ajili ya nini? Na ndio maana kuna kipindi watumishi wa Mungu wanaitaga watu kuja kuombea hapa mbele. Wanakuambia usipende kukaa sana nyuma, kaa hapa karibu karibu. Moto usipo karibu hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna moto upo na wapo watenda kazi katika ulimwengu wa roho wasioondoka. Haleluya. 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 Kwa hiyo kama tunamwabudu Mungu katika roho na kweli kabisa, tutaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza vitu vingi tunakuwa tunaviona na watenda kazi tunao. Kwa hiyo sisi ni viongozi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. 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 Wako pia malaika watu wa taarifa kwenye ulimwengu wa roho wanaofanya kazi chini ya Gabriel, ambao wao wana uwezo wa aina mbili. Moja, wanatoa taarifa kutoka kwa Mungu moja kwa moja kuleta kwako. Lakini wale wana uwezo pia wa kuweza kuingia hata kwa maadui zako wakasikia maadui wanapanga nini. Ni wapelelezi mashushushu. Fika wanakaa wanasikiliza, wanaondoka, wanapeleka taarifa sehemu husika. Haleluya. Kwamba wanapanga. Kwa mfano, kuna siku moja ilikuwa ni Mbeya nadhani, kwa miaka ya 90 pale. Wakati mtumishi wa Mungu yuko mbele kama hapa, akaamuru kanisa, kimbieni mbele haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao wagumu wazito, kwa sababu kanisa kipindi kile walikuwa wanamwamini bishop ni mtumishi wa Mungu, walikimbia mbele wote. Wa mwisho wanafika hivi jengo linashuka kule walipokuwa wamekaa. Ni kwa nini? Na malaika wa taarifa alisema shetani anakuja kuja kuangusha jengo, waambie wale watu wataangukiwa jengo. Na kuna kesi kubwa sana jengo likianguka, yaani mhusika viongozi watakuwa katika wakati mgumu kwenda kujieleza polisi. Hivi nyinyi mna akili kweli? Mmekalia maombi, na ndio watu wanapata nafasi ya kuwasimanga pale. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wapo malaika tunaofanya nao kazi katika ulimwengu wa roho, na sisi ni viongozi. Kwa hiyo tembea kama kiongozi mahali ulipo. Haleluya.
Amen.
Wewe hata kama ukiwa chumbani kwako, hauko peke yako pale, wako na wengine wanaokuzunguka wasioonekana wengi tu. Nikupe ushuhuda mmoja. Mama nadhani atakuwa anafahamu, ila kipindi gani alikuwa ashaondoka tayari. Siku moja kuna watu waliniandama sana, walikuwa wamedhamiria kuniondoa kabisa, sababu niwasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema usumbufu siachi, kwa sababu ndo kazi niliyoitiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si usumbufu sitafanya nini? Sitaacha na siogopi, kwa sababu ndo kazi ambayo nimefanya nini? Nimeitiwa. Sasa wakakasirika sana. Mtu mmoja akaja nyumbani kwao akajifanya anataka kuombewa. Kabinti kadogo tukaitwa ka Esther. Haleluya. Kama kuna Esther msije mkamfikiria huyo. Kakafika pale nyumbani. Kanasema yani mimi Lisma anakuwa anakajua kale. Kanasema yani mimi kule yule mdada naye kanaye anataka kunichoma kisu usiku. Kwa hiyo mimi bwana tuje nilale huko. Sawa. Na mimi na wadogo zangu wakifika nyumbani wapo, nikamwambia njoo. Akafika nyumbani akakaa pale. Sasa ule muda nimekaa, anataka kafungue mlango akadondoka chini. Vipi sasa mlango ni wa moto? Nikasema kama ameshaanza kuungua huyu sio mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye sasa katika kulia akaanza kusema mbona una marafiki wengi sana? Waone hao marafiki zako hivi wewe waoni? Kaambia wako wapi? Hao waliovaa mavazi meupe meupe wengi, wapo wako upande wako kuliko wengine wanaokutafuta. Kuna wale wanaovaa mavazi meusi wako wengi lakini hawakusogelei kwa sababu kuna waliokuzunguka mavazi meupe wengi zaidi.
Amen.
Na jana ulipokuwa umeenda kanisani umesema madhabahuni kuna malaika sita wamesimama bodyguard hawacheki. Ukitaka kumpa mtu mkono wanaanza wao kwanza kuukagua kwanza. Alafu kama uko sahihi ndio unampa. Sasa katika matukio ambayo yashatokea, kuna mtu nilitaka kumpa mkono nikiwa nahubiri, alafu akadondoka, akasema yule alikuwa ameshapewa kitu akinipa apitishe mambo yake. Kwa kuna mabodyguard wako serious kwa ajili yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi ndio hao sasa. Sisi ni nani? Ndio hao sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sasa kadri unavyozidi kufanya kazi ya Mungu ndivyo unavyozidi kuongezewa ulinzi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Watu wanasema apewe ulinzi huyu, apewe ulinzi. Sisi tushapewa ulinzi muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tukaendelea kujifunza sisi ni nani katika ulimwengu wa roho. Sisi ni watu wakubwa sana. Yaani kunguru na uroho wake wote hawezi kula mkate akaumeza na nyama, lazima ilete na tuipokee tule.
Haleluya. Amina.
Bwana Yesu, unajua kunguru ni mroho sana.
Sana.
Lakini kwa Elia alikuwa anabeba mkate na nyama vizuri kabisa. Alafu anafika anaufikisha kwa uaminifu wa hali ya juu. Sisi kwetu hata kama ukiwa mroho, Mungu akishakuelekeza hautakimeza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo pia tukajifunza kwa habari ya kwamba ninaenda kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tembea na hiyo formula katika maisha yako. Tembea na hiyo kanuni katika maisha yako. Jambo lolote linapokuja linalokusibu, sema ninaenda kwa Bwana.
Amen.
Bwana ndiye atakayekuambia kwamba mshirikishe shangazi yako au mshirikishe mchungaji. Lakini cha kwanza nenda kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wengine wametanguliza marafiki zao mbele wanapoingia kwenye matatizo. Wanasema, kuna mtu mimi waga ananipaga tu hela, anapiga simu, nipe 200,000 hapo. Nenda kwanza kwa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo tumalizie na subtopic ya mwisho. Inasema Mungu anapokusamehe.